Mheshimiwa Mwenezi, kwanza nitumie nafasi hii kukushukuru kwa kazi kubwa na nzuri unayofanya, lakini Muheza mimi naifahamu vizuri sana, hasa juu ya changamoto kubwa sana ya maji. Sasa baada ya hiyo, kabla huu mradi mkubwa wa miji 28, tuliamua kwanza tuone namna gani tunawanusuru hawa watu, kwa sababu mimi nikitaka kwenda Pangani lazima nipite hapa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo tulioifanya, tuliomba fedha bilioni 3, tumeyatoa maji ambayo wanaotumia Tanga kwa maana ya mto Zigi, tukayaleta hapa Muheza. Kwa hiyo mahitaji bado ni makubwa sana. Haja ya pili tukaona hapa lazima sasa tutujenge mradi mkubwa wa mradi wa miji 28. Ukenda Korogwe, kwa Muheza mpaka Pangani tuna mto ambao unaopita, lakini hatukuwa tunanufaika nao. Kwa hiyo tumepata bilioni 171 kuhakikisha kwamba mradi huu unajengwa watu wapate maji. Ulikuwa unazungumzwa muda mrefu sana, lakini baada ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumeshasaini na mkandarasi yupo, na unaweza ukapita pale Segera ukaona mabomba makubwa ambayo kwa ajili ya ujenzi wa mradi ule, na hapa tutajenga tenki la lita milioni 2. Nataka niwahakikishie kabla hatujenda katika uchaguzi mkuu 2025, na kwa kuwa mradi huu fedha zake zipo, mradi utakamilika kuhakikisha wana Muheza wanapata maji safi salama na yenye kutosheleza.
Haya, makofi mengi kwa waziri wetu na kwa Dr. Samia.